Pasina shaka mtazamaji mpendwa Star TV umeusikia. Kama unaungana nasi tunajadili picha zilizowekwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mawio toleo namba 178 na toleo namba 179. Katika picha ambazo ya tarehe ya toleo namba 178 ya anayedaiwa, hii ya tarehe ya toleo namba 178 tutatumia anayedaiwa. Anayedaiwa kwamba ni mkuu wa wilaya Kinondoni Paulo Makonda akimfunga viatu. Huyu sasa anayefungwa viatu yeye hadaiwi. Yeye ni anaonekana kabisa ni Ridhiwani Kikwete, mbunge wa Chalinze. Na toleo namba 179 hizi ni picha inayomuonyesha Paulo Makonda akiwa anasherekea, wanashangilia kwa staili ya kumbeba Ridhiwani Kikwete, lakini tafsiri ya Mawio likawa wameandika pale juu ni bebe ushapata ulaji. Wanasema Paulo Makonda akimbeba mtoto aliyekuwa rais. Hii ya huku kufunga viatu bado ina shida zake kwa sababu taarifa ambazo zinakuwa zinachomoza katika mitandao ya kijamii. Jabiri amesema haijafika kwao na sijaiona mimi katika mitandao, lakini waliopiga baadhi ya watu wanajitokeza wanasema aliyepigwa sio Paulo, ni mtu mwingine tofauti, na wamemtaja jina lake katika ile taarifa ambayo inadaiwa, vile vile tutumie hiyo neno, inayodaiwa kutolewa na Ridhiwani. Kwa hiyo bado haijawa official kidogo. Kwa hiyo tutumie hii. Tumemsikia Jabiri Martin. Jabiri anasema ana uhakika wa 100% picha hizi ni za kimaadili, zilikuwa zinastahili kukaa hapa na hakuna shaka yoyote. Umeyasikia maelezo ya Jabiri.
Naam.
Unachakutia neno?
Ni shukuru kwa maelezo yaliyotoka Dar es Salaam kati ya Jabiri Idrisa pamoja na Kamara. Wamefafanua vyema swala hili. Nikianzia kwa kufafanua ama kujikita katika maelezo ya Jabiri Idrisa. Kwanza ni mshukuru, kuna pahala ambapo tumekuwa tunaona tumeungana naye akijaribu kufafanua. Ametaja kabisa wazi kwamba wakati mwingine ni makosa kwa waandishi kujifanya kwamba wanajua zaidi kuliko hadhira yake. Nikapata ukakasi kutokana na maelezo haya na kupata kuzalisha swali jingine ndani ya kichwa changu. Sawa, kulikuwa kuna maelezo gani sasa ziada kama tunafahamu hadhira wetu anafahamu kwa mapana zaidi? Pengine nikarudi katika hoja yangu ya awali kwamba pengine ni maelezo kupata ukakasi na maelezo ambayo yalikuwa katika ile picha, naona pengine kwa wakati kwa namna moja ama nyingine na yeye ameyaunga mkono kwamba kuna shida wakati mwingine waandishi kuandika sana na baada ya kuacha picha zile walaji watengeneze fasili yao kuliko sisi kukaa katika vyombo vya habari na kuwatengenezea watu fasili. Fikirieni hivi juu ya picha hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaka pia nikazie kwa hapo kwamba bado picha hii naona kwangu kwa maelezo ambayo yaliwekwa, kwa maelezo ya Jabiri Idrisa, nikimnukuu pale alipokuwa akisema kwamba waandishi wanapokaa katika vyombo vya habari kujifanya wao wanajua sana kuliko walaji wao. Kama walaji wetu sasa wanafahamu sana kuliko sisi, kwa basi sikuona uwaja wa kuwa na maelezo mengi sana katika habari picha hii ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwamba mpiga picha ama mwandishi aliyetia maelezo katika picha hii kwa namna moja ama nyingine amekuwa naye ni sehemu ya picha hii.
Kwa maana hiyo kwamba hukubaliani na watu wa hawa wanaitwa Victoria Publishers, hawa wanaomiliki gazeti ya Mawio, mhariri wake kuchagua kichwa cha habari akasema UDC watafutwa mbali, angeiacha picha kama ilivyo.
Angeiacha. Kwa maana kwa dhana kwamba walaji wetu na wenyewe wanaelewa, watengeneze wao fasili.
Lakini maelezo ya Jabiri yanasema kazi ya chombo cha habari ni kushape. Kwa mfano sasa sijajua, kwa mfano Edwin, nimemsikiliza Jabiri kule anaeleza kwa sababu yeye ni mwanasafu katika hili gazeti. Ukiangalia hii picha ya toleo namba 179, ukiangalia ile hadhira ya nyuma ya picha hizi ni wana CCM naona wako kule katika sherehe yao, alafu kuna picha inamuonesha Makonda akiwa amembeba Ridhiwani anampeleka mbele. Tutumie tu dhana za kitafiti. Tutumie dhana ya kitafiti kwa maana hypothesis, tugesi. Vipi kama ilikuwa ni katika shughuli labda za ubunge, Ridhiwani katangazwa au katangazwa kwa mjumbe labda wa mkutano mkuu wa CCM au katangazwa kugombea ubunge. Sasa tunajua katika mikutano ya vyama vya siasa huwa ukishinda watu wanakubeba juu juu wanakupeleka.
Vipi kama ilikuwa tukio lilikuwa ni hilo kwamba Ridhiwani ameshinda kitu fulani, Makonda kwa urafiki wao labda Ridhiwani akaamua kumbeba juu juu, wote tunaona ukitangazwa unabebwa juu juu. Vipi kama tukio ndio hili alafu unalihusisha na ukuu wa wilaya?
Ni kweli na dhana hiyo ya hypothesis naikubali, lakini kwa kukupa jibu, vipi dhana hiyo hiyo kwa gazeti hilo la Mawio ambao walichapisha toleo la nyuma la wiki iliyopita kwamba huyu ni Makonda akimfunga viatu mbunge wa Chalinze Ridhiwani, na in connection na leo hii kama ilivyotoka picha ya pili, Makonda amembeba Ridhiwani na kuonyesha sasa analipa fadhila. Kwa hiyo vyote vinawezekanika hapo, kwamba yawezekanika katika hypothesis ambayo unaizungumzia wewe ikawa ina maudhui na muktadha mwingine labda ya kumpongeza, lakini vile vile inashawishika kukubalika na Mawio toleo lililopita na hili la juzi la connection kwamba hapa kabla, lakini baada ya kitendo hiki sisi ni Waafrika, shukrani ni hizi. Sasa mheshimiwa anambeba kwa kumshukuru. Kwa hiyo yote yanawezekanika, lakini ambalo mimi naliona kwamba chombo cha habari kina haja au kina nafasi kubwa sana ya kuona ombwe na kuamua kuishape jamii, na hasa katika wakati huu. Nafikiri Jabiri alisahau kidogo ku add value kwenye hili kwamba tupo kwenye wakati nyeti sana wa uteuzi huu wa sasa hivi, ma DC na ma RC tutaona huko mbele. Sasa kama ni hivyo, linatukumbusha
Wewe na Jabiri mnanichanganya kidogo. Picha ukiziangalia kwa mfano hii toleo namba 179, sijui mpiga picha yangu anaweza akatusaidiana hapa ili ambaye ananitazama huko nje aweze naye kuona vizuri. Hebu mtazamaji, twende vizuri mtazamaji wangu, ili baadaye ninapokwenda kwa Edwin kule na nadhani Dar es Salaam mnalo gazeti ili twendeni ili tusaidiane vizuri. Hii ngoja ikaa sawa sawa hapa ili tuweze kufika pazuri kidogo. Wakati mpiga picha wangu anaweka mambo yake vizuri, utaona wakati anaweka itakuja tu vile, hey, anakushukuru sana. Ukitazama hii picha utaona huku nyuma, hii ni hadhira ya wanachama wa CCM hawa, pasina shaka ni CCM hawa, na huyu Ridhiwani kabebwa na huyu Makonda. Sasa huu bila kupepesa macho, huu ni mkutano wa CCM.
Kwa maana ya pazia iliyokuwa nyuma ya picha.
Inavyoonekana inawezekana huyu Ridhiwani labda kachaguliwa, sijui kashinda, hasa anapelekwa. Sasa naanza kujiuliza kuna uhusiano gani kati ya unafanya justification ipi? Yaani utuhalalishia vipi Paulo siku hiyo kwenda kumpongeza huyu bwana kumleta na yeye kuwa mkuu wa wilaya? Kwa sababu inaandikwa hapa ni ushapata ulaji.
Labda pengine naam.
Kabla ya hiyo ngoja kidogo. Huyu hapo nilikuwa namuuliza afu nitakuja kwako.
Justification ambayo tunaizungumzia hapa Doto ni scenario ya picha hizi mbili, kwamba picha ya kwanza na picha ya pili. Ndio maana tukasema kwa Mawio wao baada ya kuitoa picha kwenye toleo la awali la wiki iliyopita na hii ya sasa hivi ya kwamba ni bebe sasa ushapata ulaji, ni picha ambazo ukitazama zinaweza zikaleta tafsiri ya kushabiana na swala la context ya sehemu gani, uwe mkutano wa CCM, mkutano au ungekuwa katika muktadha mwingine, hiyo haifungwi sana na nadharia ya ukweli ambao Mawio ameuibua kwamba yawezekana ilikuwa ni mkutano wa CCM, lakini fadhila zinalipwa vipi? Na mengi nafikiri Mawio wanayo kwa kiasi kikubwa sana, lakini wameamua kutumia habari picha ambayo hata kwa mtu ukitazama tu unaweza ukaiona na ukajiridhisha kwamba kinachotafsiriwa hapa au interpretations ya picha hii, ukatengeneza fikra. Na wakati huo unasema Watanzania labda wengi tusiwe wanafiki kwa vyombo vya habari, kwa sababu tunalalamika leo hii ukikutana na watu wanakuambia bwana, serikali ya awamu ya nne ndio imetufikisha hapa. Yawezekana kufika hapa ndio ombwe hilo tunalolizungumzia, hata la appointment katika nafasi hizo nyeti, kwa kupitia kujuana, kwa kupitia milango ya nyuma, bila kuweza kujali sifa na uwezo wa mtu. Kwa hiyo Mawio kama chombo cha habari ili wameamua kulizungumza hivi likiwa lina maslahi kubwa sana.
Ndio shida yangu mimi najaribu kuangalia picha. Kweli inawezekana mtu nani amesema pale Jabiri kwamba ati tusiwe sisi waandishi wa habari tunajifanya tunajua kuliko wasomaji wetu. Lakini nilikuwa najiuliza kama alivyosema Jabiri, kwa nini alichokisema kinakwenda kinyume? Amesema Martin hapa. Martin amesema Jabiri anachokisema kinakwenda kinyume. Kwa nini hawa wanaonekana kutuhalalishia sisi kwamba Paulo Alipata ukuu wa mkoa kwa sababu mkuu wa wilaya kwa sababu alimbeba huyu. Lakini unajiuliza leo mpaka hii picha inakuja, kuna mazingira gani ambayo yanasukuma kwamba pelekeni picha, pelekeni picha, pelekeni picha? Mimi najiuliza nini peni basi mimi mazingira hayo Edwin.
Mimi nilizungumza tangia awali nikasema hivi, picha ya kwanza ifungwe kutumika. Inawezekana ilitumika nyuma na ikaja ikatumika na itakuja baadaye kuja kutumika, lakini tunachosema mazingira ya sasa, hawa watu ambao wamekuwa wakijadiliwa ni watu ambao ni celebrity, ni watu ambao ni prominence, ni watu maarufu. Lakini mazingira ya sasa tunakwenda kwa kasi ya serikali ya sasa ya awamu ya tano na kwa wakati huu ambao dola tuseme na serikali ya awamu ya nne imetoka madarakani na inaingia serikali ya tano. Siku zote swala la ukosoaji lazima zifanyike, na vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kuanza kuikosoa serikali ya awamu ya nne kwa maovu au kwa nyendo ambazo zimeonekana sizo sahihi, lakini vile vile inaleta tija, inaleta afya kwa serikali ya awamu ya tano katika mkao wa kuwapata ma-RC, ma-DC na nafasi nyingine za kuteuliwa, kwamba jamani, kama alivyozungumza mzee wetu na angalieni pale kwamba mwananchi wa kawaida hawezi, hata kama anaona kuna uteuzi ambao watu wanapeana kinyume, lakini hawezi akapiga simu kumfikia rais, lakini kupitia chombo cha habari ndiyo nafasi ya chombo cha habari kuweza kuandika na itaonwa hiyo.
Asante sana Edwin. Tumalize hapa Martin, itwe Dar es Salaam kwamba msimamo uliobaki hapa nimeona Dar es Salaam, nimeona kwa Edwin Soko kwamba wanaandika hivi kwa indirect, yani wanataka matokeo ambayo sio ya moja kwa moja, matokeo ambayo wanalati wanasema wao. Bado nakubaliana na Edwin kwamba hizi picha zitakuwa zitoke kwa sababu zinataka kuonyesha kwamba kuna aina fulani ya watu wanakaa sehemu fulani kwa sababu fulani. Picha hizi zinathibitisha hilo au bado zinabaki na ukakasi ule ule ambao umeuona toka mwanzo?
Mi bado nasalia na ukakasi wangu ule ule toka mwanzo kutokana na maelezo ya picha. Yaani mimi msimamo wangu unabakia katika maelezo ya picha jinsi yalivyowekwa, ndio unazidi kunipa ukakasi zaidi. Nilikuwa najaribu kujiuliza maswali mengine hapa juu ya maelezo katika picha jinsi yalivyowekwa. Kwa wakati mwingine tayari nimeona kuna baadhi ya maswali yamekwisha kujibiwa katika tunapozimulika zile wa tano na h moja ukiongeza na nyingine pale, tayari kuna baadhi ya vitu wamesha kuvijibu. Ni wakina nani tayari wametajwa majina yao. Kuna Paul Makonda, lakini pia kuna Ridhiwani Kikwete tayari wamekwisha kujibiwa, lakini pia na nafasi zao tayari zimekwisha kujibiwa. Lakini pia kuna swali moja ambalo ulikuwa unasema unapata ukakasi juu ya kuunganika kwa hii picha na maelezo yake, kwamba je, picha ilipopigwa uone kwamba tukio lenyewe pengine lilikuwa ni la kumpiga pambaja huyu, labda amepata wadhifa fulani, alikuwa anampiga pambaja. Swali ambalo lilikuwa limeachwa katika maelezo ya hii picha, pengine itakiwa watu waambie ni eneo gani ambapo picha ilipigwa ili kuweza kupunguza baadhi ya maswali kwa walaji hao ambao tayari kama kakaangu Jabir Idrisa alishatusaidia tangu mwanzo kwamba na wenyewe wanafahamu kwa kina juu ya nini ambacho tunawapelekea. Kwa hiyo pengine ilikuwa ni kuondosha ukakasi kwa watu wengine ambao ingeweza kuwasaidia sana picha hii kuweza kujua kwa kina juu ya tukio gani ama pahala gani picha hii iliweza kupigwa, ingekuwa inapunguza baadhi ya maswali. Kwa hiyo ukisema kuangalia muunganikano kati ya picha na matokeo, amejaribu kueleza Edwin hapo kwamba picha ya kwanza ya toleo la kwanza inaendana na picha ya toleo la pili, lakini je, fasili ambayo imefanyika na chombo cha habari ndio fasili ambayo ipo katika hadhira?
Sekunde 40 tumia.
Ndio swali ambalo bado linabaki kwangu.
Nakushukuru Edwin.
Asante sana.
Nikutakie maadhimisho mema ya kufungua zawadi.
Okay, asante.
Shukuru sana Martin.
Asante sana, lakini nimesikia Comrade Moses na Edwin baada ya hapa atatufungulia. Sasa sijui atatufungulia hapa hapa kabla tujaondoka ama.
Tutaomba tufungulie nyuma ya kamera.
Yeah.
Asante sana mtazamaji, sisi kwa mwanzo tunahitimisha tuongea asubuhi kijicho letu ndani ya habari. Mjadala tunakueleka Dar es Salaam na utamalizikia huko huko Dar es Salaam. Bado maswali ambayo yanabaki hapa kwa watu wa gazeti hili kwamba yani mazingira gani yanakusukuma, yalisukuma, yani tunayatafuta mazingira hapa yaliyosukuma, yani nchi kuna kitu gani kinaendelea hii nchi, au kuna kitu gani kinaendelea Dar es Salaam, ama kuna kitu gani kinaendelea Kinondoni pale kwa Paulo Makonda, kikajikuta Paulo, picha zikatafutwa za Paulo Makonda zikawekwa kwenye gazeti, zikaachwa za wakuu wa wilaya wengine. Yani kuna kitu kipi muhimu mno chenye maslahi ya umma nyuma ya Paulo Makonda, nyuma ya jimbo la Kinondoni, nyuma ya mkuu wa mkoa anayetoka mkoa wa Dar es Salaam, mpaka zikasababisha watu wa Mawio wakakaa chini wakaanza kuzitafuta, kwa sababu hizi picha hawajapiga wao, wakaanza kuzitafuta na kusema sasa tuwapelekee wananchi hawa.
Umetuletea. Sasa Mpendo Dar es Salaam,